Katika masomo yaliyopita tumefikia namna gani tunaweza tukatengeneza au tukaweka button na kufanya tunachokitaka katika nini button ambayo tumeiweka. Njoo leo tuendelee na somo lingine, na leo tutasoma namna gani tunaweza kutengeneza checkbox. Sio kutengeneza, kuingiza checkbox katika application yangu. Twende. Okay, njoo tutengeneze checkbox. Ili kutengeneza checkbox katika hii Qt5 utaongeza checkbox, of course, mwambie tunahitaji, tutaweka hapa tushie chini, mwambie tunahitaji Q checkbox, Q checkbox tutaweka hapo. Lakini pia katika hii qt.core pia nenyewe ingize, mwambie ingize Qt. Hii tulisoma inafanya kazi katika alignment, leo tutaitumia pia katika checkbox. Ndio tuangalie. Mimi nitatengeneza kufungua checkbox, andika jina lake. Of course unaruhusiwa kuandika kawaida jina lolote kawaida, unaruhusiwa kuanza nini self. Kama unataka kodi zako zirejee kwenye iko kitu ambacho tumekifungua. Na ni vizuri kama utaandika self ili kuepuka makosa huko baadaye. Usije ukachanganyikiwa unatafuta kosa liko wapi, kumbe hujaiunganisha hiyo button yako au kitu ambacho tumekifungua na window kuu au hiyo sehemu ya function. Hii nini hiyo initializer. Okay, twende kwenye nini? Mimi hapa nitakuja nitamwambia nitengenezee, niite nini? Labda niite check at check. Napenda kutengeneza lugha ni maneno tofauti ili ujue kama hii ni variable sio kodi. Nitaandika checker sawa sawa qt, hii ni q checkbox hii hapa, ambapo itachukua vitu viwili. Kwanza unataka kizungumzwe nini? Kwa mfano labda Tanzania. Kwa hapa nataka mtu akiandika akichagua itakuja Tanzania. Kwa hapa nitaambia Tanzania. Na pili of course ni self. Hapa nataka kuweka hii checkbox, nataka niweke kwenye window hii, kwa hiyo itakuwa self. Njoo tuweke setting mbalimbali za checkbox yetu. Nitamwambia self dot checker, inaitwa checker dot set nini geometry. Tumesoma geometry, ndio? Mwambie hapa 10, hapa 0, hapa weka 500. Weka namba unazotaka mwenyewe. Mimi naandika hapa 150, run. Utakuta katokea checkbox iko hapa, nione. Okay, nini chingine? Njoo tuseti vitu mbalimbali vitu ambavyo vinahusu setting. Of course wewe mwenyewe utafanya setting unazohitaji. Njoo setting muhimu ni nataka hii button ikibonyezwa iwe inaweka tiki au no, program inapowaka tu iwe ina tiki ile button. Mwambie self dot checker metwa set checked check check. Ukimwambia true, maana yake ukiwasha program itakuwa kile kidimba kina tiki moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo user atakuwa anatoa yeye mwenyewe kwa kufanyaje? Na ukimwambia false, maana yake kitakuwa nini? Hakina tiki. Nini chingine sasa hivi ambacho kimebaki sasa? Njoo sasa hivi tutengeneze kitu kingine. Tunataka tuweke kodi ambayo kama kutoka kuna tiki iraniwe, kama hakuna isiraniwe. Yaani kama kuna tiki kitokee kitu, kama hakuna kitokee kitu kingine. Tengeneza function. Of course hapa itakuwa ni nini? Ni method kwa sababu iko ndani ya class. Tutaambia def left, mfano itaitwa nini? Tuite check check. Itakuwa checked. Tuite checked yet. Check. Na of course ni self, itarudi kule. Hapa tutatengeneza vitu ambavyo tunavihitaji. Tutaambia kwa mfano print umechagua nini? Tanzania. Au umeselect. Ndio umechagua, kwa sababu select maana yake ni kuchagua. Umechagua Tanzania. Okay. Na hapa nimekuja nimeandika ujumbe huu. Nataka tu run kama kawaida. Uite ujumbe hapa wakati kazi yako program yako inafanya kazi. Kwa hapa nitaambia hivi self, nataka tuiunganishe na ile itakuwa self dot button yako hiyo ambayo ni checker dot nini. Hapa kuna kitu kinaitwa state changed ndio inatumika hapo, umeona, sio ile ya cricket. Dot connect. Tuna connect na nini? Na method yetu ambapo itakuwa ni self dot nini Dot method yako yapo, yani function yako ambayo itafanya kazi wakati mtu kaeka tick, ambapo sisi hapa tumeita nini? Checked. Imetosha. Iwashe tuiangalie. Kama itakataa, of course tutaiongezea state hii ambayo sisi tutaitumia hapa katika nani. Tutaweka tiki. Imekuja lakini imekimbia, umeona? Umechagua sijui imekuja, yani ipo haraka sana imeondoka. Sibidi nje tuifanye hivi. Run. Pap, vizuri. Anasema umechagua Tanzania. Pap, umechagua Tanzania. Kwa ukitoa ukinani na kuja ujumbe huo huo. Sitaki hivi. Nataka nikitoa na kuweka viwe vitu tofauti. Angalia kama utapata tabu, ongezea hapa state, hiyo state ambayo umeiongezea yote moja haina tofauti. Upo eh? Kama utakuta unaweka unachokiweka kioni. Okay, nataka tufanye hivi. Mtu akitoa imwambie ume unselect. Kwa hapa tumwambie hivi ume select au unamwambia Tanzania is selected. Tambia Tanzania is selected, selected, selected. Upo? Na kinyume chake iwe Tanzania unselected. Yani unselected. Kivipi kinyume chake inakuwaje hapa? Of course lazima patwe na if. Sasa ili ufanye if lazima ujue hii kodi ya state inaleta majibu gani. Upo, unaweza kuprint, tuambie print state. Hapo unaweza kuprint state. Atakuletea majibu ya state nini. Ukiprint utakuta na kuweka namba 2, namba 1, namba 2, namba 1. Inamaanisha namba 2 ndio true, namba 1 false, maana yake true imechekiwa. Kwa hapa nitaambia hivi, ili kodi yetu iwe akibonyeza ifanye kitu fulani na asipobonyeza ifanye kitu fulani, iwe hivi. Taambia if nini? Hii state sawa sawa namba 2. Kodi imeisha, print ujumbe huu. Else kinyume chake maana yake kama sio namba 2 afanye nini? Aprint ujumbe mwingine. Simple. Kama tambia Tanzania is unselected, unselected. Njoo tu run. Kaandika Tanzania is selected, Tanzania is unselected, selected, unselected. Umeona? Kikawaida wanasema kodi unatakiwa uiandike katika mfumo ambao ni rahisi kuisoma. Ndio nini? Kwa hapo umeandika if state sawa 2, mtu mwingine anawezekana asijue nini maana state sawa 2, hajui state kama inatoa namba 2. Kwa hiyo umshereheshe kama state hapa inatoa namba 2, ndio maana mimi nimechukua return yake. Upo eh? Kama itakuwa ni true kama ni selected na 0 kama unselected. Unaweza kuondosha tukio hili kwa kumwambia if sawa sawa QT, ukaingia kwenye QT hii ya core. Umeona hii QT tuliyoweka hapa, hii QT lengo lake lilikuwa hilo. Mwambie hapa QT dot checked, checked, kuna check, iandike kama hiyo ni checked, check, run. Utakuta kwambia is selected, is unselected, selected, unselected. Rahisi eti. Tutaka tumalize kozi, tutaongeza somo linalofuata. Pumzika kidogo kama unaona kozi hii somo hili ni gumu, kisha maana yake utastopisha video kisha endeleza. Nataka tumalize kozi isichukue muda mrefu. Njoo sasa hivi tuchukue radio button. Radio button tutaongezea hapa, kuna kitu kinaitwa Q radio button. Pia tutaongezea kitu kinaitwa Q button group. Tutatumia hizo zote mbili katika kuunganisha hizi button. Tutaka tufanye nini sasa hivi? Toa hizo tag sasa hivi. Hii checkbox tuna kazi nayo. Okay, tutaanza na njoo tufungue check nini button. Tutamwambia self dot nini. Tunataka radio. Andika radio, mimi nitaandika radio. Sio radio ile ya kusikiliza matangazo uelewe. Sio radio ile ya kusikiliza sijui taarifa habari, sijui muziki. Hapa tunakusudia kidimo, utakuja ukiona hapo mbele. Tutamwambia self.radio sawa sawa q radio ni q radio, q radio button. Andika jina lake unalotaka, labda nini?
Hii inatumika kuchagua kitu kimoja tu zaidi ya kati ya vitu zaidi ya, yani kuchagua kitu kimoja kati ya vitu viwili. Kwa mfano mimi nitaandika hapa tuna Tigo Pesa, kwa mfano nataka nilipe kwa kupitia Tigo Pesa. Upo eh? Tutaambia hapa self. Lakini pia tuna hiyo ni ya kwanza tumeandaa, tutaandaa na nyingine ya pili. Hapa itakuwa ni 2. Hii ni M-Pesa kwa mfano. Itakuwa ni M-Pesa. Ndio tuzekie geometry, nitaambia self dot set, hii ni self dot radio 1 dot set geometry yapo itakuwa ngapi? 0, yeke 10, soge mbele kidogo, kisha 0, kisha weka ukubwa wake. Kwa inaweza ikawa ngapi? 200 kwa 400 kwa mfano. Run. Utakuta imekuja kuna M-Pesa na Tigo Pesa. Inaitwa geometry. Okay, twende kwenye kazi. Kazi ni nini? Nataka tu edit, tuwe na uwezo wa ku edit yani tukiweka tukiselect ituambie umeselect. Ndio tuangalie nafanyaje. Kama kawaida tuongeza method, kama kawaida tuongeza method hapa, method ya kuwasha. Nitaambia def itakuwa hii nini? Nitaambia labda ni chaguo na itakuwa ni self. Hapa itakuwa ni self, no sio self. Hii maana yake ni chaguo, kwa maana hapa kuna link hapa, inamaanisha hapa teka link. Kwa hapa itakuwa hivi, itakuwa ni tufanye nini? Mwambia print nini? Umechagua, mwambie ya umechagua kitu. Tuanze na hivyo, umechagua kitu. Alafu baadaye tuje tuifike kitu maalum. So kuna kazi kuchagua kukifika kitu maalum hapo. Take care. Kwa sababu tumeanza, tunataka tuoneshe je, tunataka tuone tu je kuna signal inafika hapa. Njoo tuiunganishe, tutaambia itakuwa ni self dot nini? Radio, mimi nitaambia ni radio 1 dot, kuna kitu kinaitwa toggle nini? Toggled hapa dot connect, kisha andika humu nani yako hapa ni chaguo, of course chaguo, kwa itakuwa ni self dot chaguo kama kawaida. Ndio tuirun. Imekuwa namba moja hii. Namba moja iko hapa. Namba moja ni hapo, umechagua kitu. Hizo zote zinasoma kwa maana kuna namba moja na namba 2. Okay, kwa maana yoyote katika hizi imeleta jibu. Mimi sitaki hivyo, nataka nifike anionyeshe tu kilicholetwa hapo. Ili kukuonesha kilicholetwa hapo, hapo tutatumia function ambayo itakuwa na uwezo wa kuingia humu ndani. Tunahitaji vipi? Tuandike labda tuite data, yes, data sawa sawa itakuwa nini? Kuna kitu kinaitwa self.sender. Kinafanya kazi gani? Kinafanya kazi ya kutuma data ambazo ziko kwenye kidimba ambacho kimeteuliwa. Maanake maneno ambayo yako kwenye kile kidimba ataletwa humu kwenye data. Kwa hapa mwisho mwambie tuprintie, na ili tuprinti vizuri mwambie tuwekee formatting hapa. Tuambie hivi, umechagua, upo umechagua nini? Kabla kuwa umechagua itakaa hapa kama Tigo Pesa, kama ni itakaa hapa. Ni data.text, nataka .text, the text ambayo imeingia humu ndani. Kwa maana umechukua, nataka text ambazo zimeingia humu ndani, hizi data ambazo zimeingia humu nataka text zake peke yake, text peke yake. Run. Run. Utakuta hapa kaandika umechagua Tigo Pesa, acha tuikuze huku. Umechagua Tigo Pesa. Hii ni M-Pesa hii. Tigo Pesa, Tigo Pesa, Tigo Pesa. Kuna kitu hakijakaa sawa. Ni zote zinakuja Tigo Pesa. Kwa sababu zote zimekuwa ni moja, umeona? Si hapa tumeweka hii radio 1, mwambia tuweke na radio 2. Unja mwambia tuweke na radio 2 pia na yenyewe iko hapo hapo. Kwa itakuwa ni radio 2. Tunaambia run.
Hii ni umechagua, anasema umechagua M-Pesa, umechagua Tigo Pesa, umechagua M-Pesa, umechagua Tigo Pesa. Hii ni toggle button, ina uzito kidogo lakini si sana, ni kiasi cha kutulia. Okay. Nini kingine nataka tuongeze kitu hapa. Tuongeze button zingine mbili. Ndio tuongeze zingine mbili. Pap, hizi hapa. Hapa itakuwa ni namba 3, zinajitegemea. Hizi inaambia online kwa mfano. Hapa itakuwa labda nyumbani. Hizi zina uwezo, unaweza kutumia Tigo Pesa online, unaweza kutumia Tigo Pesa nyumbani. Kwa maana nataka hivi, niwe na uwezo wa kuselect huku moja na huku niwe na uwezo wa kuselect kitu kimoja. Yaani chagua nataka kulipia Tigo Pesa wapi, nyumbani au uswahilini au labda online kwa mfano. Nataka tufanye hivyo. Ili ufanye hivyo kwa sababu hapa katika program hizi button, angalia button zimeingiliana hapa, zimeingiliana kwa sababu hatujaziwekea hiyo nini geometry. Ziwekea geometry hapa, tuna geometry moja itakuwa 100. Run. Tutakuta katuwekea hapa zote, tumeona tuna moja, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne. Nataka tufanye hivi, mtu akibonyeza hapa ziwe zina uwezo wa kubadilika. Zimeshushwa chini kwa nini? Kwa sababu hapa tulibadilisha. Kwa hizi tuzirudishe juu, zilikuwa ni nimeongeza button. Angalia hizi namba za mwisho, weka 50 50 ili zisifanyaje, ili zisikusumbue katika upangiliaji. Sio upangiliaji, katika uwekaji tick. Nikiwasha sasa hivi utakuta nikiselect imeandika hii, umechagua Tigo Pesa, umechagua nyumbani, umechagua M-Pesa, umechagua online. Sasa sitaki hivyo, tunataka hivi. Tunataka mtu achague Tigo Pesa na hapo hapo atuambie kama Tigo Pesa hii ni online au nyumbani. Upo? Iwe Tigo Pesa online au nyumbani. Ndio tuangalie. Alafu zimejipanga ovyo ovyo, sio tatizo, acha tuangalie jambo hilo. Tunataka tuchukue hizi mbili zitegemee na hizi zifanyaje zitegemee. Acha tuziweke sawa hizi. Tigo Pesa na M-Pesa ni ya kwanza na ya pili, ambayo ya kwanza na ya pili ni hapa. Kwa sababu kuna 50 ndio maana mimi kwa hiyo hapa itakuwa hii itakuwa 50, alafu hii itakuwa 100. Kwa hiyo itakuwa imetimia maana yake. Hapa hii ni 0 0, inafuata 50, itafuata baada ya 0, kisha itakuwa 100, of course ni 100, ila sio tatizo sababu hii inakuja zote zinafanana hizi. 150 run. Utakuta nina Tigo Pesa, nina M-Pesa, nina online na nyumbani. Nataka tufanye hivi, mtu aweza awe na uwezo wa kuchagua Tigo Pesa na kutuambia kwa anataka kulipa online au kawaida. Angalia zimegusa ukuta, andika hapa namba 10 mwanzo. 10, 10 au 20 ili ziwe ziache space. Utakuta zina space, umeona? Okay, njoo tuende kwenye kodi ya ku separate. Nataka tufanye split, tuweke group. Fungua group jipya hapa. Hapa hapa mwambie self dot, mitaandika group, taandika group, imeandika chini group. Sawa sawa, hii ni q button group hii hapa. Kwa hapa itakuwa ni group 1, itakuwa self, ile group la kwanza, kisha nitafungua group la pili. Hapa nitaambia ni group 2. Tumemaliza. Njoo hapa mwambie group 1, group 1, kwa hapa itakuwa ni group ni self dot group group dot add button. Njoo hapo ongeza button unaitaka ambayo itakuwa ni button wapi? Hii button nataka ambayo umezifungua huko. Itakuwa self, ilikuwa ni radio, kwa self dot radio 2 hapa. Kisha nitaongeza katika group hili nitaongeza self dot radio. Hapa nimeweka radio 1 na radio 2. Kisha nitafungua self dot group 2, ya itakuwa ni self dot radio 3.
Na hii itakuwa self.radio 4. Usisahau itakuwa ni group 1, group 2, sio 1, group 2 hii. Sasa hivi ukiwasha, maana yake ni splitter hii. Ukiwasha utakuta kuna tofauti hapa. Naweza kuselect hii na hii, hii hapa moja kati ya hizi. Wakati huo unaweza kuchagua huku kama ni online au nyumbani. Umeona? Hapa nimechagua Tigo Pesa na nimechagua online. Huku inanipa tu taarifa kwa ulichokifanya ni kitu gani. Tufanye mazoezi. Pumzika kama somo ni gumu. Sisi tunaendelea. Tuchukue nini? Tuchukue kitu kinaitwa line, ambapo ni katika vitu muhimu katika coding. Namna gani unaweza ukachukua data kutoka kwa user ukaziingiza kwenye GUI yako. Tunataka tusome kitu kinaitwa, maana yake leo tunasoma, maana yake tunamalizia kusoma nini? Tunamalizia pia na input. Tunataka tumalize vikorokoro vya setting ndogo ndogo ili tuanze kucheza na project mbalimbali. Upo eh? Njoo tuchukue input, muda mrefu umepita. Njoo tuchukue input. Kutumia input utaongeza hapa kitu kinaitwa Q line edit. Q line edit. Tutaifungua hapa, mwambie nini? Tambia self dot ite jina lake, labda mimi nitaita input, utaita unavyotaka mwenyewe. Sawa sawa, Q line edit. Of course ni self. Kodi imeisha. Njoo tuweke ukubwa, nitamwambia self, okay, mwambie self dot input dot set geometry, tutaweka 10 10 200, mwisho itakuwa 40. Tayari hapa tumetengeneza nini? Nini wanaita input. Umeona? Hii hapa. Acha tuondoshe hizi tufungue upya. Hii hapa input, andika pa mwandiko mdogo eti. Njoo tuongeze mwandiko. Mbie self dot is self dot input dot set style sheet, style sheet. Hii hapa. Enda tengeneza font size iwe ni pixel labda 30 px, kisha nitamwambia nini kingine nataka. Kwa hapa basi kuna kitu kinaitwa font family, unaweza kuchange font family. Family maana yake style ya mwandiko uoje, labda Arial. Okay, run. Utakuta sasa hivi mwandiko mfanyaje, umekuwa na umekuwa Arial. Okay, nini kinachofuata? Nataka tukiandika neno litokee pale. Njoo tutengeneze button kwanza ambayo tukibonyeza itafungua kitu kingine. Upo kwa tambia self dot button, tandika button au tandika kitufe, kitufe. Upo sawa sawa. Hii ni q button, q button, button peke yake ni push button, maana sio button ya kawaida, ni push button. Kwa maana tuongeze push button kule ipo tuliweka, kwa maana ni q push button, push button. Tandika hapa nini, labda submit, submit. Ambia hapa self, imetosha. Nabadilisha, andika apply, apply. Okay. Hapa nimeandika self, tumemaliza. Njoo tuiseti hii button yetu. Button yetu itakuwa ni self dot inaitwa tuita kitufe, si ndio? Kitufe kiapa dot set geometry, mwambie 200. Maana yake utaangalia urefu wa hii nani yako ya mwisho, urefu wake umeona 200. Kwa hapa mwambie 200, kisha tega 10. Hii ni button of course. 15, mwisho ngapi? Mwisho 15 hiyo hiyo. Si vitu vinne. Nikibonyeza hapo utakuta kanikia button mbele hapo, umeiona? Ya ndogo sana. Kwa nini nimeweka hii ni ngapi? Angalia, andika 200, 210, Tuna 100 hapa, weka 50. Run. Utakuta katuwekea 200 hiyo. Utakuta katuwekea button hapa, ila imezidi upana, umeona urefu kushuka chini. Ambapo urefu hapa ni uko wapi? Hapa urefu ni hii 100 ni nyingi sana. Mwambia tuwekee andika 40 kwa sababu hii ndio ya mwisho inayofanana na ile. Hii inatakiwa ifanane na hiyo kwa sababu hii ndio 40. Ni 40. Hapa mwambia tuwekee 150. Hapa ilikuwa 150, si ndio? 150. Imekuwa ndefu kidogo. Hapa tusogezee kidogo, mwambie 200 na 210. Vizuri. Kwa maana imekuja baada button kitufe hiki hapa. Mwandiko mdogo wetu. Kwa mwambie button self dot kitufe, unaweza ukachukua hii sababu ina nyesi ndo moja, chukua hii. Achana nayo. Kwa mwambie hapa kitufe, badala hii mwambie kitufe. Imetosha. Run. Utakuta sasa hivi mwandiko umekuwa mkubwa, ila kubwa zaidi sio tatizo, sio somo letu. Tunataka tukibonyeza kilichokuwa hapa kichukuliwe. Hapa nikiandika NK ENK ifanyaje? Ichukuliwe. Okay. Tengeneza kama kawaida, tengeneza click sehemu ambayo uta click kodi zako zitaenda. Mimi hapa nitaambia nitengenezee hapa sehemu ya click, hapa itakuwa def click, hapa nitaita click. Of course in itself. Hii button tumeisoma nadhani, kwa sio ngumu. Nitaambia hapa mtu akibonyeza print hello, labda sasa hivi iwe ni hello hello. Sasa ili upate text, tengeneza kodi ambayo hapa itachukua hiyo text yako. Mimi nitatengeneza variable hapa, nitaambia text sawa sawa nini, itakuwa ni hii input ina setting inaitwa text, ina setting inaitwa text. Mwambie self dot input, kisha nitaambia dot text yep. Kwa maana nataka maneno yaliyokuwa kwenye input yaje hapa. Kisha baadaye nitaambia ni printie hello, nimwambie text. Tumemaliza. Kwa kitakachoandikwa hapa kitakuja hapa, kitaongezwa na hii, kitaongezwa na hichi, itakuwa kimoja. Ni kitufe, kitufe ni self, ilikuwa ni self self dot kitufe dot clicked dot connect. Tuna connect nini? Inakuwa ni self dot click. Tumemaliza, maanake mtu akibonyeza atatuleta wapi? Hapa. Run. Tutaambia nk, tutakuwa kaandika hello nk. Tandika acha tuishushe hii hapa. Acha tuipandishe hii juu. Kidole chetu kiko wapi? Hapa. Kaandika hello nk Tanzania, apply, utakuta kaandika hello Tanzania. Somo jepesi. Tumechukua vitu vingi kwa wakati mmoja kwa sababu tunataka tumalize kozi, na mpaka hapa tunashukuru Mungu tumefika mwisho wa GUI. Kama kuna kitu unahisi tumekisahau utatuambia. Nini kinachofuata sasa hivi ni kutengeneza project mbalimbali. Tutengeneze project, kodi haina mwisho, kodi ni maisha yako. Tengeneza project mpaka uive hasa. Na sisi msafara wa kodi unaendelea, ila tunataka tuangalie vitu vingine mbalimbali sababu coding haijaisha. Tuna web designing, tuna mambo sijui ya database, vitu kibao. Mambo ya algorithm of course tunayasoma huko mwanzo. Algorithm ni namna gani wewe unatengeneza program. Kwa hiyo si kitu ambacho kitakuumiza sana kichwa, ni baadhi tu ya sheria ambazo unapewa kuepuka baadhi ya makosa katika uandishi wa program. Lakini mpaka hapo ulipofikia una uwezo wa kuandika program ambayo unahitaji. Kwenye project maana yake tutafanya kazi ya kurejea vitu ambavyo tumevisoma kuviingiza kwenye GUI na vingine ambavyo hatujawahi kuvisoma tuviingize kwenye GUI. Mimi naona tufanye kazi hapa. Tutengeneze program ambayo itakuwa na uwezo Kama mimi nitachelewa kutoa hiyo project, basi wewe itoe huko kwako. Tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua linki katika gazeti au karatasi na kuifungua kwenye kompyuta. Kuna kipindi utakuta kuna mtu anakuandikia au anamtumia mwenzie barua, ndani yake na linki. Ni mambo ya kizamani, sasa hivi watu wanaweka kwenye QR code, lakini wengine hawajui. Sasa tunataka hata kama mtu katumiwa vile, programu yako ina uwezo wa kupiga picha ile linki na kuifungua kana kwamba ni QR code. Sio hiyo pekee, mwingine anaandika namba ya simu. Utakuta namba za simu zimeandikwa sana kwenye maukuta, kwenye matangazo, kwenye manini. Mimi sitaki niandike kwa mkono pa 1 2 0, muda mwingine nachoka. Sitaki kuandika namba za simu kwa mkono. Tengeneza program ambayo ukipiga picha zile namba za simu zote zitachukuliwa ndani ya sekunde, utakuwa na uwezo wa kuzitumia. Hiyo itakupeleka wapi? Itakupeleka kuwa na uwezo wa kuchukua namba za Visa card kiwepesi au namba zozote ambazo zimeandikwa kwenye sijui ID, vitu kama hivyo. Hongereni, tunatoa pongezi kwa wote ambao wamefikia somo hili katika GUI na tunatarajia kuwaona kileleni katika upande wa kutengeneza program mbalimbali. Of course kozi haijaisha ya GUI kwa sababu kuna namna gani naitoe program ili kuwa share, kuwapa watu. Bado hatujachukua hilo somo, tutamalizia, lakini ni masomo mepesi. Asanteni.